Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Shukrani sana kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Shout out kwako ambao unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV na shout out kwako ambao unaendelea kudropisha comment yako. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu msanii wa muziki wa hip hop kutoka nchini Tanzania, Emmanuel Elibariki, wengi tukimfahamu kama Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika soko la muziki wa Bongo Flava, hasa kwa upande wa hip hop kutoka nchini Tanzania. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao nyimbo zao zimekuwa zikipiga madongo wasanii wenzake. Toka Nay ametoka mpaka leo amekuwa akitoa nyimbo tofauti tofauti. Kuna kipindi alibase katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu yangu, kama ambavyo unaona upepo unaenda unabadilika. Toka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani toka mwaka 2015 mpaka leo, upepo umechange bwana. Hata wale wasanii ambao walikuwa wakiimba nyimbo za kuiponda serikali wameenda wanabadilika. Ukimwangalia Nay wa Mitego, ukimwangalia Roma na baadhi ya wasanii ambao kina Mrisho Mpoto ambao wao mashairi yao sana alikuwa akilenga kuikosoa serikali. Sasa wamekuwa wamebadilika, lakini pia hata kwa upande wa Nay amekuwa amebadilika, lakini siku hizi amekuwa amebezi sana katika kuponda wasanii wenzake. Mimi sijajua sababu ni nini, lakini hii ni sanaa, unajua muziki ni kipaji, muziki ni ubunifu, muziki ni vile ambavyo unataka wewe utengeneze, utume ujumbe wako na uweze kuifikia hadhira. Sasa kwa upande wake amekuwa siku hizi akilenga sana wasanii wenzie. Lakini kinachoendelea kwa upande wa Nay ni kufahamishe tu, ni kama vile anaingilia bifu la Wasafi na Clouds kwa chini chini, ingawa hajajiweka yuko upande gani, lakini kwa hichi ambacho anaendelea kukifanya, mtu mzima siku zote lazima utaelewa kwamba mchele ni upi na chuya ni zipi. Hichi anachokifanya Nay dhahiri anaonekana yuko upande gani. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna siku aliposti kitu kama vile kuponda ile listi ambayo ilitolewa na Wasafi, na watu wengi sana walimshambulia wakasema, Nay unazingua wewe, unaponda list ya Wasafi sijui nini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ambaye anatumia Nitro Boy TZ, aliweza kuposti picha fulani hivi amekaa kwenye gari ameshika simu, alafu akaandika kitu fulani ambacho kinasomeka hivi: nasubiri kuona listi ikiendelea but mbona hawana maajabu? Waimba bure wote ninaowaona hapa hawapatagi show hata za bure. Oya, nataka kuona listi ya wasanii heavy, sio wasiojulikana hata makao kama huwa wanaimba. Msiniangushe wazee. Tarehe 24 wanangu wa Dar es Salaam, hakikisheni mnaenda Leaders Club kwa wingi. Wanangu wa Mtwara, hakikisheni mnajaa pale na Ngwanda sijaona. Lakini machizi wangu wa Kahama inabidi mkajae pale uwanja wa Taifa. Mkifika sehemu zote wapeni salamu zangu. Akaweka hashtag hakuna maisha magumu. Umeona? Kitu fulani ambacho watu fulani walitafsiri ile point kwa namna tofauti, wakasema Nay unazingua sijui nini hivi na hivi, lakini anachoendelea kukifanya ni kama vile ameendelea kutoa madongo. Watu wengi sana walisema Nay, mbona kama unaiponda list ya Wasafi, kwamba unasema wasanii wengi kwenye list ya Wasafi ni wasanii ambao hawajawahi hata Watanzania hawajui, hata kwenye show za bure hawapatikani. Leo pia kuna kitu ameposti Nay, ameposti picha ambaye yuko na mtoto wake wa kiume ambaye alizaa na mwanadada mmoja anaitwa Sioma Edison, watu wa Mwanza wanamfahamu kama vile Miss 255 Store, mtoto wa kiume ambaye anaitwa Curtis. Akaposti picha hiyo afu akaandika hivi, ameweka hashtag hakuna maisha magumu, afu akaandika hivi: kwani bado mna hasira wazee wa mapovu? Wapuuzi kweli nyie, hamtaki kuambiwa ukweli, povu ruksa. Afu akaandika ujumbe, akaanza hivi: mtoto akikua na kujiona anaweza kuondoka nyumbani kwa wazazi wake na kujitegemea, haimaanishi uanze kuanza kuwatukana wazazi au walezi au kuwadharau kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanakuonea au wakikufanyia vitu ambavyo sivyo. Shukuru kwa Mungu kwa kukupa uwezo wa kujitegemea. Waheshimu wote waliowahi kukusaidia hata kwa kidogo. Warekebishe kwa kile ulichokuwa ukipendi kufanyiwa kwa njia njema, ili wajue walichokuwa wakikifanya si sahihi na inabidi kwenda hivi. Na Mungu atazidi kukubariki maradufu. Ila kiburi, jeuri, kejeli kwa walezi au wazazi havifai kabisa, wala havitakufikisha popote. Message ya kila kijana hii, sitaki mapovu, ila ukiona inakuhusu au inamuhusu mshikaji wako, mwambie abadilike, atadondokea pua siku moja. Hashtag hakuna maisha magumu. Ni kitu ambacho amekiposti Nay, na kwa hichi ambacho amekiandika Nay mshikaji wangu, utaelewa tu kinaelekea upande gani. Unapoomba mvua ya mafanikio ukumbuke kwamba kuna matope, si ndio? Mvua inaponyesha sana kwa kuna matope yanaweza kukuchafua. Sasa ukisha Iomba ile mvua na ikaja, jihadhari na uwe makini sana na yale matope yatakuchafua. Hichi ambacho anacho Diamond ni kama mvua ya mafanikio. Ana matope mengi sana yanayomzunguka, lakini ukumbuke kwamba bila mvua matope hayawezi kupatikana, si ndio? Sasa ni kama busara ametumia Nay wa Mitego kumfahamisha, lakini mbona Nay na Diamond ni marafiki? Hebu tuzungumzeni kitu. Hawa wamekuwa ni marafiki wa muda mrefu sana, na si mara moja wala mara mbili wameshatoa nyimbo. Unajua tuliona mziki gani, ni wimbo mkubwa sana ambao ulifika mbali kidogo. Kipindi kile ndo Diamond alikuwa yuko kwenye peak, ameanza kuhit hit. Acha Diamond mkubwa tuliye naye sasa hivi. Kipindi kile tuna Diamond mdogo, lakini alikuwa mkubwa zaidi kidogo. Umeona? Ilikuwa ni hit song kwa kipindi hicho, unajua. Kwa nini Nay anakuwa anaendelea kurusha madongo kiasi hichi kwa mshikaji wake? Kwani wana ugomvi ndani yao au kwa sababu Nay hayupo kwenye listi? Eti mimi naye tuulizane. Mimi sielewi ni kwa sababu gani, lakini wanasema kwamba mtu mzima anapokaa chini akatathmini jambo na akatoa kauli fulani, kwa upande mwingine inabidi tuitathmini sisi pia kwa jicho la tatu. Naona kama Nay ana kitu ndani yake. Ingawa hajasema anampelekea Diamond, lakini watu wamefahamu kweli inaenda wapi. Mimi sijui kama kweli ni kwa Diamond, lakini wewe utakuwa umeelewa tu. Kwa sababu ukisoma huo ujumbe na kinachoendelea kati ya Diamond na Clouds Media utaelewa ni nini kinaendelea. Hebu tupitie comment za waja wanasemaje. Kuna mtu mmoja ambaye anatumia kama Hassan Kunki amecomment kule Instagram, ameandika hivi: wale wote wanaoishi kwa wazazi wao na hawataki kujitegemea ndio hawataelewa ulichokiandika na wataona hakina maana. Kuna mtu mwingine akasema, kwani wamekulipa shilingi ngapi? Mbona povu jingi, acha ligi iishe then uombe mechi, usibwatuke tu mzee baba. Kuna mtu mwingine akacomment akasema kwamba unatafuta kiki, wala huyo uliyemrenga hana muda wa kukujibu, wivu tu Nay wa Mitego, naona unatoka povu kiasi hicho, kwani unateseka? Kuna mtu mwingine akasema kwamba usizungumze upande mmoja, mbona wao wanapeleka dharau pia huzungumzi, mlezi akileta kumpuuza mtoto wake hata yeye pia anahitaji kupuuzwa. Nay wa Mitego, unaona kama vile Clouds wanakulipa, sema tu tujue kwamba kuna kitu fulani unalipwa na Clouds, mbona hatukuelewi? Kuna mtu mwingine amesema kwamba wewe ni msanii mkubwa sana, nimekubali sana na sasa hivi una busara nyingi sana, ila watoto hawatakuelewa, watu wazima tu wataelewa umemaanisha nini. Nay, big up to yourself, nimependa sana ulicho comment, lakini pia najua moja kwa moja unampelekea dongo hili Diamond Platnumz. Alipokea anachokifanya Diamond si busara kabisa, huwezi kumdharau mama yako. Kuna mtu mwingine anasema kwamba siku zote nazi haiwezi kushindana na jiwe. Ninachokiona hapa Diamond anapoteza muda tu, Clouds itabakia kuwa baba zake na mama zake, hivyo inapaswa awaheshimu. Kuna mtu mwingine amecomment akasema kwamba haya mapovu ni kwa sababu tu uelewani na mchizi. Kumbuka mziki gani alivyokupaisha kila sehemu, leo hii ukajulikana. Ustaarabu ni kukaa kimya na kufanya mambo yako. Show ya siku moja isikufanye ukagawa mashabiki wako wa upande wa mchizi wasikupende. Pili, unaebishana naye Nigeria wanamjua, anamiliki TV na anamiliki radio, lakini pia anamiliki rebo ya Wasafi. Je, wewe hata Chalinze hakuna anayekujua? Hebu jielewe na ujiheshimu. Nay wa Mitego, mbona mtu mzima wewe chefu? Ya comment fulani vya kibabe, lakini nikukumbushe tu kwamba kati ya Nay wa Mitego na Diamond Platnumz aliyeanza kuingia katika soko la muziki wa Bongo Flava ni Nay wa Mitego, na ni kitambo sana Nay ameingia, lakini Nay alikaa kimya, sijui kutokana na muziki ambao anafanya. Hichi ninachokiona hapa ni kama vile dongo kiukweli. Sasa sielewi ni nini kimefanya Nay wa Mitego na Diamond wametofautiana, mimi na wewe hatujui, lakini yote heri, tusubirie tu, labda wana uhasama ndani yao. Lakini mi kama vile nilikuwa namuona katika listi zijazo Nay wa Mitego, sijui ni kwa nini amewahi kuongea, lakini kama kwenye listi ambazo zinakuja katika kwenda labda Mwanza ile tarehe 15 Disemba CCM Kirumba pale tunafahamu kama ndio itakuwa Wasafi Festival, au Singida, Iringa ndio mikoa inayofuatia, labda tungemuona Nay wa Mitego, lakini kama vile amewahi kuzungumza sijui kweli. Lakini kwa upande wa Clouds pia Nay hayupo kwenye listi. Wengine wanaweza kusema labda yupo kwenye listi ndio maana anatoa madongo. Hapana, Nay hayupo kwenye listi ya Clouds wala hayupo kwenye listi ya Wasafi. Sasa sielewi ni kwa sababu gani, lakini wanasema kwamba kila mmoja ana haki ya kusema, kila mmoja ana haki ya kuzungumza. Mtu anapoamua kuzungumza wanasema mawazo yake yaheshimiwe. Sasa tunatarajia kuona comments zako zimesimamia upande gani, na ni lipi utamshauri Diamond Platnumz kwa ushauri ambao ameutoa Nay wa Mitego, au ni lipi utamshauri Nay wa Mitego kwa kile ambacho amekizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz. Shukrani kwa mara nyingine kwa kuendelea kutufuatilia Mwendokasi TV. Shout out kwako ambao unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV, and kushauri tu usiache kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili kuweza kufikiwa na habari ambazo zitakuwa zimetufikia kwa muda huo. Shout out kwako ambao unaendelea kudropisha comment yako. Shout out kwako ambao unaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.